Kwa siku ya leo nitatoshea taarifa ya habari kwa lugha ya Kiswahili. Kwa majina naitwa Juliette, natokea nchini Sweden.
Let me help. Let me help.
Tapeli wa Uswidi ahukumiwa miaka 20 jela nchini Marekani. Mtoto wa miaka 13 alipatikana ameuawa katika msitu wa Haninge. Tunaanza na taarifa yetu. Tapeli huyo wa Uswidi hahukumiwa miaka 20 jela nchini Marekani. Kwa majina anaitwa Sebastiano Grandholt, mwenye asili ya Stockholm. Sasa amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela nchini Marekani. Inasemekana kuwa aliwalaghai watu zaidi ya 40 bilioni za Kiswidi wawekeza katika cryptocurrency, anaandika. Greenwood amekuwa kizuizi huko New York tangu mwaka 2018 na alikiri hatia na uhalifu msimu wa baridi uliopita, anaandika DN. Mnamo mwaka wa 2014 Greenwood alianzisha kampuni ya Onixion na kuwalaghai watu wote ulimwenguni kuwekeza pesa katika sarafu mpya ya crypto. Hivi karibuni, ikiwa kwamba sarafu haikuwa na thamani na pesa zilizopotea, kulingana na DN ambayo inarejea mamlaka za Marekani. Zaidi bilioni 40 za Kiswidi zilizowekezwa katika kampuni ya Kaspa ambayo imeitwa mojawapo ya ulaghai mkubwa kuwahi kutokea. Mtoto wa miaka 13 alipatikana ameuawa katika msitu wa Haninge. Alikuwa ni mvulana mwenye umri wa miaka 13 aliyetoweka ambaye alikuwa amekuja katika eneo la msitu huo Haninge jana. Wanaendesha mashtaka sasa wanaongoza uchunguzi wa awali kuhusu mauaji. Mstari wa mauaji aliyekuwa katika umri mdogo hivyo yenyewe ni la kutisha kabisa na inayoonyesha mwelekeo mwingine wa vurugu za kikatili zisizo na huruma, anasema Lisa Doss, mwendesha mashtaka mkuu. Mvulana huyo alitoka Stockholm na aliripotiwa kutokana tangu Ijumaa iliyopita. Jamaa yake wa karibu wameharifiwa. Ni mtu wa kibinafsi ambaye aliupata mwili huo saa 12 asubuhi Jumatatu asubuhi katika eneo la msitu huo Haninge, na polisi tayari walianza uchunguzi wa awali juu ya tuhuma za mauaji.
Baada ya hapo, tuhuma za mauaji zimeimarishwa na kulingana na habari kwa Sveriges TV Nyheter, mvulana huyo lazima apigwe risasi hadi kufa. Jamani, ndugu watazamaji wa Power TV, kulingana na taarifa hizi, kama mfano taarifa ya huyu mtoto, tunaweza tukafanya kitu gani ili tuwe tunalinda watoto wetu? Kama wale mfano wale waliokuja wasingomaza, utakuta mtu analea watoto peke yake. Nini, mtoto huyo ambaye alipotea huko nchini Stockholm alipotea toka Ijumaa, na mtoto huyo alienda kukutana aishakuwa ni maiti, kwa sababu ulinzi, utakuta ulinzi ni wa mtu mmoja, mtu analea mtoto peke yake hivi. Jamani, tusiwe tunafanya, utakuta mtoto anaenda sehemu unamwacha anaenda tu kwa sababu aishakuwa na miaka 13, unakaa masaa mingi auoni mtoto wako. Tuwe tunajitahidi, tuwe tunajitahidi kwa sababu vitu kama hivi vinatokea sana hizi nchi za uzunguni sana, na kuna wahalifu. Mnaweza mkatuambia kitu gani? Kama kuna ambaye alikuwa na ambaye ana commentary yake, ambaye ana comment, anaweza aka comment kuhusiana na jambo kama hili. Tujifunze sana kupitia hiki kitu. Mtoto mdogo bado akingali na miaka 13 alienda kuonekana pori hilo la msitu wa Haninge kusudi akuwa na wazazi wake huko. Nadhani labda angekuwa na wazazi wake, labda angekuwa alienda huko na wazazi, hayo yote mabaya asingemkuta. Lakini alimkuta kwa sababu utakuta alienda peke yake. Vitu vingine sisi wazazi tunakosea, tunafanya tukishaona mtoto anaeneza miaka 7, unaona unamwacha tu aende na cheza na wenzake. Hapana, itabidi tuwe tunaenda tunawachunguza watoto wetu na kuangalia sana. Itabidi tuwe tunawachunguza, tuwe tunaangalia sehemu yoyote ambao wanaenda, iwe ni wapi, iwe ni wapi, huo unatembea na mtoto wako. Nchi za Ulaya ni tofauti sana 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 na nchi za Afrika. Nchi za Afrika mtoto hata miaka 2 ataweza kaenda kwa jirani anakaa nini, lakini nchi za Ulaya haya ni matatizo makubwa sana, especially sisi wale wa single mother ambao wamekuja peke yao bila wasaidizi, hawana wasaidizi. Tuweni makini pamoja na watoto zetu, tuweni makini pamoja na watoto zetu. Ndo ushauri ambao nitakaowapatia ndugu zangu, kwa sababu mtoto huyo labda angekuwa na wazazi wake, labda hayo yote asingemkuta. Labda utakuta ni watu kama wavuta bangi au walimfanyia kitendo kama hicho cha uhuni, walipenda walimuua mtoto. Utakuta unaweza ukafikiria huyu, unakutana huyu mtu labda ana kifaa chochote, lakini kumbe ndani yake iko na risasi, iko na nini, iko na nini. Tusiwe tunaona mtoto tunatishika na miaka ya mtoto kwa sababu anaeneza miaka 13, miaka 7, kwa sababu watu wengi wanakuwa na ile mtoto anaeneza miaka 7 anaweza kaenda kila sehemu peke yake, na we mzazi unakaa huku na usingizi, kama ni kulala mchana unalala. Hapana, tusiwe tunafanya hivyo. Ndio kitu ambacho nitakachowashauria ndugu zangu. Na shauri la pili nitakaloshauria ni kwa sababu ya maugomvi ugomvi. Jamani, ya tuache ugomvi, tuwe tunaacha ugomvi duniani. Sisi wote ni wapitaji, tuwe tunaacha maugomvi. Utakuta ugomvi ambao unaofanya wewe na mtu mwingine, ugomvi ambao nafanya, mfano mimi nafanya ugomvi na mtu mwingine, lakini visirani vyake vyote ataishia kwenye kuko mtoto ya vitu kama na hivyo. Tuache ugomvi, tuwe tunasameana, tuwe wepesi wa kusameana, tusiwe wengi wa hasira. Kuna watu wengi utakuta Asemi na mimi mama mtoto, lakini anakutana na mtoto anaweza kumfanyia hata kitu kibaya kwa sababu aongee na mimi mama mtoto au aongee na baba mtoto. Vitu kama na hivyo vinatokea sana. Yeah. Okay, mimi sina mengi, nasubiri komantere zenu tu comment kuhusiana na hili ambayo tumeongea katika siku ya leo.